Serikali ya kaunti ya Isiolo yashirikiana na shirika la Catholic Relief Services na wakfu wa Safaricom kuboresha miundombinu katika taasisi ya mafunzo ya Uhuru kwa kima cha shilingi milioni 10. Ikiwa ni juhudi za kuboresha miundombinu katika taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Uhuru hapa Isiolo, wakfu wa Safaricom Mpesa imetoa ufadhili wa kima cha shilingi milioni 10 kujenga madarasa na kununua vifaa katika taasisi hiyo. Kwa mujibu wa afisa wa wakfu huo Bwana Martin Kimani amesema kwamba mradi huo utakamilishwa mwezi Agosti mwaka ujao.
Leo tumekuja hapa kuendeleza collaboration yetu na CRS na Isiolo County Government, sana sana mambo ya TVET ambayo tunaita Wezesha Vijana TVET program. Kwa hiyo shughuli ya leo tumepata grant ya milioni 10 kutoka Safaricom Foundation Board ambayo we are going to focus on infrastructure improvement at Uhuru VTC. We've gone round with the facility, we've gone round with the county government, we've been able to pick up what their needs are, and we are positive that by next year, August, we'll be able to have come up with an infrastructure development that can improve learning conditions ya walimu na pia wanafunzi. Na hii is not the only thing we are doing here at Safaricom Foundation and M-Pesa Foundation at Isiolo County. We are also partnering at Isiolo Level 5, where we are doing a maternity unit at about 45 million shillings. We are also supporting different institutions in the education sector through our Ndoto Zetu program and our Citizens of the Future program by M-Pesa Foundation. We look forward to more. Thank you.
Naye Rashid Diribo ambaye ni afisa mkuu wa Wizara ya Elimu gatuzi la Isiolo amesema kwamba mradi huo utaboresha mazingira mazuri ya masomo katika taasisi hiyo ya Uhuru.
Leo tuko hapa Uhuru Vocational Training Center tukiwa tumeandamana na group ya CRS na Safaricom Foundation following the approval of 10 million to improve the infrastructure at Uhuru Vocational Centers. Leo tumekuja hapa kutembelea shule to assess the ground na kuongelesha the management of the school so that we come to know where we shall going to improve. Tumekaa mkutano na tumeweza kutembelea wanafunzi na classes yote, it is to assess the site na maybe any other needs that this vocational center may need.
Irene Wairimu ambaye ni afisa wa programu ya vijana shirika la Catholic Relief Services CRS amesema mradi huo utabadilisha taswira na kuinua ipasavyo viwango vya masomo katika taasisi hiyo.
Program na Safaricom Foundation inaitwa Wezesha Vijana Program ambayo ina deal na kusaidia vijana waweze kupata ajira na waweze pia kupata mali ama pesa ili waweze kujiinua. Program hii ina run Isiolo County na kupitia ufadhili wa Safaricom Foundation tumeweza kusikiza yale mahitaji ambayo yanahitajika ili wanafunzi wetu wapate nafasi ya kusoma vizuri, na tuko hapa Uhuru Vocational Training Center. Tumeweza kuvisit hii partner TVET yetu leo tuweze kujua yale challenges in terms of infrastructure ambayo tungeweza kusaidia shule hii, na tumeweza kuidentify kuwa shule hii inahitaji madarasa, classrooms, inahitaji equipment ya courses tofauti tofauti kama mechanics, masonry, hairdressing na zinginezo. Na kupitia ufadhili ambao Safaricom imeweza kutupea, tumeweza kupata 10 million ambayo itaenda kwa Uhuru Vocational Training Center. Tunapanga kuanza kujenga mwaka huu na tutaweza kumaliza August 2025. Tuna hope kwa Uhuru itaweza kuwa a TVET center of excellence not just in Isiolo but in the whole of Northern Kenya, so that young people in Northern Kenya, majority pastoralists, can acquire employable skills and they can be able to improve their incomes.
Kwa upande wake Bwana Samuel Ngige ambaye ni meneja wa taasisi hiyo ametoa shukurani kwa wakfu wa Safaricom kufadhili mradi wa ujenzi wa madarasa zaidi na kuongeza kuwa takriban wanafunzi 21 wanafadhiliwa kimasomo chini ya wakfu wa Safaricom.
A proposal to Safaricom Foundation on improvement of infrastructure of the institution. We are grateful the proposal went through to Nairobi and they have responded.
We thank the Safaricom Foundation for showing interest in partnering with the county government, Uhuru VTC, in improving the facilities of our youths. The Wezesha Foundation is the Safaricom Foundation through Wezesha Vijana has 21 students here. They have paid for them the fees and we expect them they'll pay for them the exam. The graduates will finish next year, April. We will also be partnering with them in the new developments. Thank you.
Wakati huo huo, Michael Eyenae ambaye ni mwanafunzi wa taaluma ya ushonaji nguo katika taasisi ya Uhuru amesema kupitia ufadhili wa wakfu wa Safaricom anajipatia mapato kupitia taaluma anayosomea.
Nilibahatika na scholarship ya Wezesha Vijana na kosi yangu ni fashion and design, of which ni tailoring and dressmaking. Na tangu ni join, nashukuru tumepata walimu friendly huku Uhuru, wanatufunza vizuri, nimelearn a lot na imenisaidia pia kwa community. Mimi ni mzazi, saa zingine na stitch nguo ya watoto yangu na majirani pia huwa nawasaidia, na pia nashukuru kwa Safaricom, CRS kwa vile wametuwezesha kupata hii elimu, na pia chakula huku tunakula vizuri, huwezi sema nitakosa shule juu hakuna chakula ama breakfast. Nashukuru.
Naye Caroline Kapio anayesomea taaluma ya ususi wa nywele na urembo amewahimiza mabinti wengine kujiunga na taasisi ya Uhuru wasomee taaluma mbalimbali zitakazowapa ujuzi pamoja na mapato.
Nashukuru Safaricom CRS kwa kunipatia hii nafasi ya kuweza kusomea. Imenisaidia sana kwa sababu wakati nilikuwa huko nje nilikuwa najaribu kusuka, lakini nimejua difference ya kusuka type tofauti za kusonga. Na pia imenisaidia kwa sababu mimi ni mzazi, niko na mtoto msichana, mara nyingi ninampeleka salon na sasa mimi simpeleki salon, naweza kumfanyia hiyo service. Mimi ningependa kuongea kuhusu wale wasichana wako huko nje waweze kujoin hii course kwa sababu ni course nzuri ambayo ni course unajitegemea na unaweza kufanya kwa mikono yako. Huwezi enda kuajiriwa kwingine, unajiemploy na inakusaidia kwa future.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.